Makasisi katika eneo la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia kuvamiwa na wezi katika baadhi ya makanisa katika eneo hilo. Wezi hao huiba sadaka na vyombo vya kuhubiri kama anavyoarifu Collins Shitiabai.
Nchi inasikia kwamba tendo makanisa linakoma katika.
Makasisi wamekongomana hapa ili kuandaa maombi. Ni maombi dhidi ya ongezeko la visa vya kihuni ambavyo vimelenga makanisa. Inadaiwa kwamba tangu mwezi huu uanze wamepoteza jenereta, vipaza sauti, pesa na bidhaa nyingine.
Usiku wa kuamkia jana ndio wezi waliingia hapa kanisani wakakata kule nyuma. Walipokata wakabeba vitu vyote kanisani. So tulienda police station tukapeana ripoti tena jana.
Mambo haya kweli yametushangaza. Tunaomba kwamba security personnel wakaweza kuingilia kati na kutusaidia ili tukaweza kuwa na wakati mzuri ya kueneza injili katika mji huu wa Endebess.
Kanisa ni mahali ambapo watu wangekuja kuabudu Mungu, wangekuja kuomba na wangekuja kusikia kile ambacho Mungu ako naye kwa ajili yao. Lakini leo hii imegeuka kuwa ni mahali ambapo watu wanakuja kuchukua vitu vya Mungu.
Wanasema juhudi zao za kupiga ripoti kwa polisi ili kuwanasa washukiwa hazijafua dafu, kwani licha ya kuwajuza maafisa wa usalama, wizi huo bado umekuwa ukiendelezwa katika eneo hilo.
Napendekeza kwamba wao wanafanya patrol, maana baada ya curfew, mambo ya curfew ilipotokea watu saa 4 usiku wameingia manyumbani kwao kulala. So hakuna watu wanatembea. Sasa ombi letu sisi kama wachungaji wa Endebess, tulikuwa tunaomba serikali na watu wa internal security kwamba watusaidie ku reinforce mambo ya security na mambo ya patrol.
Wanasema ukosefu wa maadili mema miongoni mwa jamii wakati huu taifa linapopambana na COVID-19 huenda ndiyo limechangia hali hii, huku zaidi ya makanisa 7 yakiporwa.
Watu wakikosa Injili, watu watakosa maadili na pia uhalifu utakuwa mwingi. Kwa hivyo tunaomba tu serikali kwamba itilie maanani mambo ya usalama.
Akiongea na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, OCPD wa Endebess Selasio Murithi anashikilia kwamba maafisa wa usalama wanaendeleza msako wa wezi hao na kuwataka makasisi hao ambao wamekadiria kupata hasara ya zaidi ya shilingi 900,000 kuajiri mabawabu ili kudhibiti hali hii. Ni makasisi ambao wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa, sasa wakiitaka idara ya polisi kukaza kamba katika doria za usalama katika eneo hili. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen kutoka eneo la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia.